E bana, hii inaitwa Master TZ, jina langu DJ Mwasa. Leo nimetembelea katika kata ya Lwangwa katika halmashauri ya Busokelo ambapo kuna tukio kubwa sana limetokea kupotelewa kwa kijana wetu.
Mimi huyu kijana akinikuta sehemu alikuwa ananipakia kwenye bodaboda yake, nikimwagiza aje nichukue mzigo, alikuwa anakuja kunichukua tena hata kwa bei ndogo, hata nisipokuwa na hela alikuwa anachukua. Kwa nini niseme ni mtoto wa kina Mwasajoni wakati ni mtoto wangu? Naomba jamani, kama kuna uwezekano huyu mtoto tujitahidi, kama ni kamchango katapita.
Ekisu eki kikaa kya serikali, hapana kyako. Boki kwisi kituo kya polisi bate kubuka ne kituo pala mkwako mwagapo marafyalo mwene kiso. Boki kwisi halmashauri yeje ya Busokelo bate mkubuka ne halmashauri yeje mkwako mwaga kumarafyalo mwene kiso. Bate mkwako itopi kituo pa kisitu bila kukwaga gwe mundu. Banga twandishe imbombo sifwerere rino. Lengo mundu jabombile imbombo esyo marafyale utungale na mafumu kuma kubana syabala mpaka kukitunga kuno kyosi kiso iki. Utungale nago tulia ingati kulinda kilabo.
Waninakilia ajali sino bwarwa kuti wamumemo ajali atuli mu ajali isi wanyaje paka yangu isi kuno ba doe kuma pakati kati para najua enyosi ya bufwe kweti paka paka bandu alije neza abandu bali batatu, abandu bali sita, kwa bali sita bamwe walifunika vitambara kumaso bamanyana oyo
Ayubu ameeleza ya kuwa watu waliokuja kumchukua pale nyumbani na kumpeleka sehemu pasipofahamika walikuwa ni watu sita. Watatu walikuwa wamejifunika vitambaa usoni na watatu walikuwa ni wa Busokelo. Lakini Ayubu hakuishia hapo, aliongea na mke wake ya kuwa watu wote wanamtakia kifo watatangulia kufa wao, labda yeye atafuata.
Lero una yeye mpaka ngasi wangu atione au kundonda kuti angoge utabe kufa angonga.
Japo wananchi walitamani sana kufahamu majina ya watu ambao Ayubu alidai kuwa walikuwa wanawafahamu, lakini kufuatana na mambo ya kiusalama haikuwezekana kutajwa majina haya.
Mungu mkubwa ni Mungu, Mungu ni dawa.
Kweli baba.
Kwa hiyo kuendelea kusema huyu kijana aendelee kusema sijui nini, hapana. Kiulinzi na usalama haifai kabisa. Mimi naombeni tuende tu.
Aise, poleni sana ndugu yangu.
Asante kiongozi.
Tumepata taarifa takriban siku 3 kwamba ndugu yetu amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwa wewe kama ndugu wa karibu wa jamaa yetu Ayubu, taarifa ulizipata ukiwa wapi na ilikuwaje kuwaje na mpaka amekuja kupatikana?
Taarifa nilizipata kwenye mnamo wa saa 1:30 hivi nikiwa nyumbani maeneo ya huko kwetu Butumba, kitongoji cha Butumba. Wakanipigia simu kwamba mwanao huko hajapatikana kutoka saa 3 ya asubuhi akiwa kwenye shughuli zake za malisho ya nani ya ufugaji. Kwa taarifa kifupi nilivyokuwa nilizipata katika kuhojiana nao, nikauliza kwamba ilikuwa kwa kweje, wakaniambia kwamba alikuwa ametoka kutafuta nyasi za ng'ombe akakatakata, baadaye akawa ameshika panga akavaa kanda mbili na kabutula yake, akaambia kwamba nataka niende nikatafute mgomba wa ng'ombe kwa ajili ya kuongezea ili ajiandae kwa ajili ya kutafuta riziki ya hapa na pale. Baadaye walivyokuwa wakiona hajapatikana toka hiyo saa tatu kukimya, saa 4 kukimya, saa 6 kufika saa ngapi wakaanza kutafuta tafuta wenyewe pasipo kujulisha, walijulishana baadhi ya ndugu ambao walikuwa karibu. Kwa katika kutafuta tafuta wakakuta imeshindikana, bado haonekani, na katika kuwasiliana na wenzia wale wana bodaboda ambao wanafanya wote kazi, kuwasiliana nao wakaambia bado hatujamuona na sisi huku ndio hivyo. Kwa taarifa zikaanza kusambaa kuanzia muda saa 1, vijana wakajitoa, wananchi kwa ujumla wote walikuwa wamejitoa kwa ajili ya mzunguko ili kwa ajili kumtafuta. Tukatawanyika milimani, mabondeni kutafuta, ikawa imeshindikana. Tukafika kwenye muda mpaka saa 6 kasoro hiyo usiku. Kesho yake asubuhi saa 12 ikagongwa kengele tena kwa ajili ya kwenda kumtafuta tena. Tukafanya jitihada za kutafuta hapa na pale.
Napo ikashindikana.
Kesho yake ya leo ambayo ndio ya kuamkia leo saa 2 ya usiku akawa amejitokeza yeye mwenyewe. Lakini baada ya hiyo alivyokuwa ametoka nyumbani kwake, alikuwa ametoka na upanga na nguo, lakini kurudi amerudi bila upanga na shati kifua wazi. Kwa pia hilo linatupa masikitiko makubwa, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu amerudi, amekuja.
Ni haya matukio yanayotokea kama ili kupotea rafiki yetu ambaye ni kijana mdogo sana na mpambanaji. Hivi hili ni tukio la ngapi kutokea kwenye kijiji chako cha Ikama Mbande?
Kwa ujumla mimi hili ni jambo ambalo huwa linasikitisha sana, kwa maana naweza kusema hii sio kwamba ni mara ya kwanza, kwa maana kuna kipindi mwaka jana mwezi wa 3 kama tarehe ya leo kama tarehe alivyopotelea huyu, kuna kijana mmoja pia alipotea kwa mazingira ya kutatanisha kama haya haya. Naye pia tukafanya zoezi la kutafuta, tukatafuta tafuta kama siku 4. Siku ya 5 tukamkuta, lakini yule tulimkuta amekufa. Kwa naweza kusema hili tukio ni la pili kwa huyu sasa, kwa mara ya pili kwa sasa.
Unadhani kwa nini matukio haya yanatokea sana kwenye kijiji chako cha Ikama Mbande?
Kwa hilo sasa sijajua zaidi, kwa maana haya ni masuala sijajua kama ni masuala ya kishirikina, lakini naweza nikaamini kwamba ni masuala ya kishirikina kwa sababu sio ya kawaida sana.
Asante. Na ni jukumu gani mpaka sasa hivi mnachukua baada ya kupatikana kijana wetu? Ni majukumu gani mnataka myachukue mpaka sasa hivi? Naona bado watu wapo hapa.
Kwa ujumla zaidi hapo, kwa maana tumekaa hapa, tumezungumza, machifu wamekuwepo, wamezungumza ya kwao. Na sisi kama serikali tumezungumza kiutaratibu zaidi, hata baadhi ya jamii wakazungumza ya kwao, na bila na kuzungumza mengine, hata maombi pia wakaomba, lakini pia wakajaribu hata kulikemea ili swala kwamba lisiendelee.
Tunapatikana online kupitia YouTube yetu @Master TZ. Bado niko katika halmashauri ya Busokelo katika kata ya Lwangwa ambapo kuna tukio kubwa sana limetokea. Ndugu yetu ambaye alikuwa anafanya kazi ya kuendesha pikipiki almaarufu kama bodaboda, jina lake alikuwa anafahamika kama Ayubu, ambaye alipotea siku ya Jumamosi na amepatikana siku ya Jumatatu.